Yaani nimekuja leo watu wa online, watu wa business za online leo nimewafikia. Eh? Haja gani we kufanya mtu mnyonge lakini utumiwe pesa za mtu? Umetumiwa 70K, kuna mwingine amekutumania 54, mwingine amekutumania 36. Okay, imekaa miezi 2 haujadeliver vile vitu. Mtu yuwakwambia nataka kitu fulani fulani fulani, inakuwa wewe unaleta mambo yako. Nadhani wajijua, usitake nikutaje jina, maana mimi nami sielewi. Usitake tukutaje jina, wajijua, wajijua vizuri. Yani hizo pesa za hawa wasichana utawaregeshea. Haujui mtu amfanya nini ndo akapata pesa. Wewe kitu cha mtu uchukue pesa ya mtu, na tena uwe na masharti wewe na pesa ya mtu. Nimekwambia utatoa wewe. Kila mtu akiingia live yako wawa mute, kila mtu akiingia live yako wawa mute, lakini mashallah wapaki kila siku hivi venda kwa watu, hivi venda kwa watu. Utawaregeshea, utawaregeshea pesa zao. Ya nini basi kufanya biashara kama hauna uaminifu ndani yako? Biashara hizi zataka uaminifu. Sasa wewe una vitu vyako pale dukani, walazimisha mtu achukue kitu dukani na alikuwa hakitaki hicho. Mtu ataka buibui la 30,000, wamlazimisha enda akabebe yale yako ya shilingi 4,000 na 5,000. Yote hayo ya nini? Hebu nile kidogo nikuleka grapes hivi, huku naongeza damu, huku nawasuta, hamtatupa shida. Yani maele, wacha ntie damu huku tuambiana. Mtu wa kwanza akaja akakubebea mabuibui matano, we uogopi? We bado wajiita mwanabiashara. Usiwe hivyo bana, nitakutaja jina sasa hivi na ujue sijali lolote mimi. Wewe usiwe hivyo, usipende kula haki ya watu. Hizi dhulma ndogo ndogo ndo zinakufanya hata kurudi kwenu pia huwezi rudi, kwamba tena umechukua pesa ya watu nyingi, lakini we ni wakutesa, hakuna jambo lolote unalofanya. Sasa mimi hapa, mimi ninayekujua vizuri, usisahau kuna siku napita mkasema situmtie jini la tumbo ule Digida, bado ninayo mpaka leo, bado ninayo mpaka leo. Yaani inaitwa samaki ana mengi ya kusema, lakini ana maji mdomoni. Lakini langu ni yaitwa utaregesha. Utaregesha. Maana kama mingi alikuwa nataka kitu dukani kwako, ningekwambia nataka kitu hiki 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 hiki, lakini we umeenda kwa maduka wasema mtu akutumanie pesa umtumanie mzigo, ina maana we ni koni. Ya, ina maana we ni koni, lakini hizo pesa utaregesha. Ela wewe la mimi takuarbatisha mpaka ujue, yani ile ye chenende, we uogopi? Napita tu, anzwa na S mwenyewe yo. Ho, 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 chi, ho, chi, chi. Ave, hebu lipa. Yule Mungu mtu mwenye kuumba yu wapi? Ndo ninakuja kwako mwenye kusema mambo ya wheelchair na nini. Leo nimeamka na wewe, nilikuwa nakwambia hiyo wheelchair utaikelia miaka yako yote. Alafu mbona umeweka hizo account zako private? Mbona umefuta? Usifute, nataka uweke hivyo hivyo. Yaani mimi nakwambia ukweli, usifute. Eka. Thank you, thank you Salim. Mimi nakwambia tu ukweli, yani endelea kuposti. Wewe si ni Mungu mtu wewe. Usijifanye sahi eti umeweka account private, umezifuta hizo video. Hakuna kufuta video, eka video, yani twende nalo. We huna hata haya, ubaki waongea mwenzako kiwete kiwete kiwete, waambiwa usimcheke kilema. Ya, usimcheke kilema maana itakula kwako. Sasa mimi yani nimekuja mi mwenyewe harbafogo, mi mwenyewe sielewi. Nataka uziweke hizo video ziwe hapo hapo miaka yote, kila siku tuwe twaziona.
Weka tena kiji account private kama we kweli mwanamke, acha account na uweke hizo video vile vile. Ukinitukana uchungu wako, sababu tumpata video zako ilikuwa na kuonyesha Mombasa ni ndogo. Ukianza kuleta nyenyenye, tunajua vile fimbo chapa. Hasa sahii afadhali tumekaa, hakuna huyu, hakuna huyu kupostiwa, hakuna huyu kupostiwa. We uoni sahii watu wakaa na amani. Sasa kama mimi kupata video zako ndo zimefanya ukaanza kunitukana, naomba tafadhali endelea